J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Leo Julai 9, 2023, karibu sana kwenye meza ya magazeti. Mimi ni Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok ni JR Mtita TV na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana kwenye meza ya magazeti na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Pia baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kwenye meza ya magazeti, magazeti ya michezo ndio ambayo yanachukua nafasi. Nitakupitisha vichwa vya habari kwenye gazeti Champion kutoka Global Publishers, kutoka pale Mwanaspoti nitakupitisha vichwa vya habari, lakini pia gazeti Majira ukurasa wa nyuma, gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma, gazeti Nipashe ukurasa wa michezo na burudani pale nyuma. Bila kupoteza muda tuanze na gazeti Champion siku hii ya leo Julai Agosti 9, 2023. Champion linasema kwamba Yanga versus Azam piga hao. Yanga Azam piga hao. Picha kubwa ya Makudubela Skudu na Faisal Salum Feitoto, lakini pia wachezaji wa Yanga na Azam. Yanga yasema inaendeleza ilipoishia, Azam yatamba iwe mvua iwe jua kitaeleweka. Jumatano leo itakuwa saa 1 kamili za usiku. Kaa tayari kwenye runinga yako, lakini pia habari nyingi hutokea Tanga pale, tutakuletea live. Mastaa wapya Simba waipoteza Yanga. Mastaa wapya Simba waipoteza Yanga. Mayele asimulia alivyomzuia Feitoto kusaini Azam. Mayele asimulia alivyomzuia Feitoto kusaini Azam. Simba yafungukia sakata la Phiri Robertinho. Simba yafungukia sakata la Phiri Robertinho. Gamondi awachambua Simba. Gamondi awachambua Simba. Hilo ni gazeti Champion siku hii ya leo. Habari zote hizo kamata gazeti Champion ili uweze kujipatia undani wa habari. Nakala ndiyo ambayo itakuhusu. Gazeti Mwanaspoti leo Agosti 9, 2023 linasema kwamba Brazil sasa mtaielewa Simba. Brazil sasa mtaielewa Simba awapa majukumu mazito Saido na Chama. Brazil sasa mtaielewa Simba awapa majukumu mazito Saido na Chama. Gazeti Mwanaspoti, habari kamili utaikamata hapo. Maneno kidogo tukutane site. Maneno kidogo tukutane site ni leo kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC, matajiri wa Chamazi. Mechi tano za mwisho Yanga na Azam, Yanga alishinda 1-0, lakini pia Azam FC 2-3 mechi tano za mwisho, tena wakaja kufungana draw ya 2-2. Azam FC akapigwa na Yanga goli 2-1. Yanga pia akampiga Azam FC goli 2-0. Hizo ndio mechi tano za mwisho. Tukiangalia kwa idadi kubwa, Yanga ndiye ambaye ameshinda hizi mechi. Na tukiangalia mchezo wa mwisho, Yanga amecheza fainali ya Azam Sports Federation Cup akiwa pungufu wachezaji wake kadhaa, mchezaji kama Aziz Ki, lakini pia Fiston Kalala Mayele msimu uliopita, lakini aliweza kumshangaza Azam kwa kumsurprise goli moja, goli la Kennedy Musonda. Leo hii itakuwaje? Basi macho yote pale Mkwakwani. Mgunda afunguka Phiri kukaa benchi. Mgunda afunguka Phiri kukaa benchi. Gazeti Mwanaspoti leo linasema hivyo. Pata ratiba ya ligi kuu bara ipo katika gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo na nimemaliza nalo hivyo. Gazeti Majira leo Agosti 9, 2023 linasema kwamba Azam Yanga hapatoshi leo ngao ya jamii. Azam Yanga hapatoshi leo ngao ya jamii. Habari picha kubwa sana ikiwa anachukua nafasi, lakini pia habari kamili inapatikana hapo, unaweza kukamata gazeti Majira. Nusu fainali ya kibabe Feitoto ahidi makubwa. Ligi kuu Zanzibar yatimua vumbi Septemba 9. Sawa sawa. Hilo ni gazeti Majira siku hii ya leo na malizana nalo hivyo. Gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma michezo umesheheni habari likisema kwamba Yanga Azam ni kisasi Tanga Leo. Yanga Azam ni kisasi Tanga leo. Kamata nakala ili uweze kujipatia habari hiyo kiundani zaidi. Onana aanza tambo Simba. Onana aanza tambo Simba. Mtanzania achekelea kumfunga Messi. Mtanzania achekelea kumfunga Messi, ukurasa wa 23 leo Agosti 9, 2023. Kamata gazeti ya Habari Leo. Gazeti la mwisho leo ni gazeti Nipashe kurasa wa michezo likiwa linasema Gamondi atoa sababu ugumu mechi ya Azam leo. Gamondi atoa sababu ugumu mechi ya Azam leo, lakini ajivunia kikosi imara na kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo wakati wowote. Lakini ajivunia kikosi imara na kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo wakati wowote. Habari kamili utaikamata hapo. Kazi kazi tunamuona hapo Mohamed Hussein Zimbwe kwenye gazeti Nipashe, picha kubwa ikiwa inachukua nafasi. Robertinho Van Pujim waachia kazi wachezaji wao. Robertinho Van Plugim wawaachia kazi wachezaji wao, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Nimekupitisha katika magazeti kadhaa leo. Gazeti Champion limepata nafasi, gazeti Mwana Sport, gazeti Majira, gazeti Habari Leo ukurasa wa michezo na gazeti Nipashe ukurasa wa michezo. Habari kamili kamata nakala hizo ili uweze kujipatia habari kiundani zaidi. Mimi naitwa Babu Ali na meza magazeti hii kuipata kila siku kupitia hapa J&R Mtita TV, na subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii mbalimbali kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inatangaza nafasi za usaili kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini nafasi za kuhamia tayari zinapatikana pale shuleni Kibaha mkoani Pwani, na nafasi za usaili kwa ajili ya kidato cha kwanza tayari zimeshaanza. Kachukue fomu mapema kwa ajili ya kumuunganisha mwanao kidato cha kwanza mwakani. Na wana walimu wenye ubora ambao wenye weledi wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Kizuri zaidi, wanatoa elimu ya ziada ili kumpa uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye. Sullivan Provost Boys Secondary Schools kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la @SullivanProvostSchools, na kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi mbalimbali Kigamboni pamoja na Vikindu kule Mkuranga. Kigamboni wana mradi pale Geza Ulole siku ya mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania, lakini pia wana mradi pale Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Wana mradi pale Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini kwa upande wa Mkuranga pale Vikindu siku ya mita moja ni kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Wahi kiwanja chako leo upatiwe na JSM Real Estate kwa sababu ardhi kila siku inapanda thamani. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. Wahi leo kiwanja kwa bei nafuu na unalipa 50%, nyingine utazimalizia baadaye. Na JSM Real Estate, wakati tayari umeshalipia kiwanja chako 50%, basi unaweza kufanya tayari huduma zile au shughuli za ujenzi zikaendelea. Wahi kiwanja leo kutoka JSM Real Estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.